Yeyote mwenye anakuwinda. It will be a power-packed service and please, leo tutaenda tofauti kidogo. Alafu tutarudi pia. Ambie mwenzako usipotee. So kila siku inakuanga na bahati yake. Najua sasa inakuanga nimeingia kwa fire. Yeah. Kabla hiyo sasa ndio saa yenye ishara zinafanyika, miujiza na kila kitu. Thank you. Feel welcome. I've seen more and more visitors today and God has given us chance. Biblia inasema kwamba ukikaribisha mgeni utakaribisha malaika pasipo kujua. So I want to acknowledge my daughter, Mwalimu Elizabeth. She has been our general administrator. She has done bigger job. Leo ni siku yake ya kumshangilia tu. Tumuonyeshe mwalimu furaha sababu amekuwa nasi. Yeah. She is one of our testimonies. She is a great mama. Amekuwa akipokea mafundisho na amesimama na sisi. Kama mchungaji wake amekuwa akiniambia kila wakati, "Dad, leo nitachelewa, tuko na kikundi chetu tunatembelea makanisa." Kitambo sana, karibu mwaka mmoja umepita, akaniuliza, "Je, utaniruhusu niwalete kwetu itakapofika zamu yangu?" Nikamwambia ninakuruhusu, sababu kuna watu wengi wachoyo sana kwa madhabahu, sababu wako na vitu tofauti. Naona mtu akishika microphone atamharibia, but we welcome visitors. We welcome visitors. Mwalimu Elizabeth ni furaha yangu, ni kiongozi wetu. Yeah. Na leo kuna kikundi chake, tutaonyesha kwamba we are in this. Viongozi tutafanya vizuri, na washirika wangu wa nguvu pia watafanya vizuri, na washirika wangu wenye wanapenda huduma watafanya vizuri. They won't take long because they're also going to minister in their different churches. So unaingia kwa vitabu vyangu vya historia leo, Mwalimu Elizabeth. Unaingia kwa vitabu vyangu vya historia. History makers wanafanya vitu tofauti. Ukianza kuleta mkate kwa meza, babako atakuongelesha kama mtoto mzuri. So I hope now you've touched my heart. Don't despise anybody. Mtu akikuja kushiriki na wewe usione kwamba ni shida. Nyuma yake kuna watu wakubwa. Nyuma yake kuna marafiki. What you need is in the hands of somebody. Mimi kuwa vile niko ni watu wenye Mungu aliniletea. Kufika mahali popote penye nimefika ni mtu. Unaweza kutana na mtu ni mwendawazimu na hujui nyuma yake kuna nani. Praise God. Hujui nani ako nyuma yake. Hata mwendawazimu ako na wenyewe. Unaweza pata mtu ni mgonjwa, kumbe nyuma yake kuna watu. Kwa hivyo leo, kando na mambo mengi yenye Mwalimu Elizabeth amefanya, nyuma yake kuna watu. Ndugu yake ni mkuu wa walimu, nimemkutana na yeye. Leo nimekutana na marafiki zake na ni wachungaji na ni viongozi kwa makanisa tofauti. Nataka tu nimpee mwanangu Elizabeth hiyo nafasi saa hii anapochukua microphone, tumshangilie pia.